Kama ningeshindwa kuibeba.
Shenzi wewe.
Nataka nikuulize,
Fimbo na kidole. Uliza.
mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Hivi ni wapi anapoishi huyo binti ambaye amebakwa?
Kwa nini unamtafuta binti mdogo kiasi kile? Unaukoo naye au?
Narabuku. Hapana, sina hata therusi ya udugu naye. Sema kilichonileta hasa ni kupata maji ya yule binti na kitambaa ambacho kinatumika kumsafishia. Maana imeonekana kwetu ni kitu cha thamani sana, ndio maana nimekuja kukitafuta. Kama nitaweza kuyapata hayo maji, naweza nikatengenezea pesa. Na bila kusahau, kitambaa kinatumika kumwongezea mtu nguvu kama wewe. Na ukinisaidia nikakipata, nitakupandisha cheo kuliko mkuu wako Halima.
Unaditi ya mboa. Nimekuelewa sana. Sasa umenishangaza, umemjua vipi huyu Halima?
Narabuku, watoto wadogo hamsumbui, nitafute.
Hangaitino huna diti hambwa. Wambwela niwe mkunda tobwa. Udindie.
Pole sana kwa matatizo mnayoyapitia. Najua hii hali ni ngumu sana, lakini yote kwa yote inabidi tumwachie Mungu. Mungu yeye ndo anajua atatuvusha vipi. Tuwe na imani.
Asante sana dada Ndase kwa maneno yako ya faraja. Mungu akubariki. Maana jambo hili kwa kweli mimi linanichanganya, kwa sababu kila kukicha matatizo ndio yanazidi kuongezeka, yaani inakuwa ni afadhali ya jana. Na kibaya kinachoniuma zaidi, watu ambao walikuwa wanamsaidia Mazonge sasa hivi hawataki tena kumsaidia. Na yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume, sina uwezo wa kufanya chochote kwake. Kila mtu anasema kwamba hataki kumsaidia, sio kwamba hapendi, wanapenda, ila wanasema wanaogopa kufa. Sasa mimi najiuliza, ni kwa sababu ya hali ya Mazonge ndo watakufa, ama labda kuna watu wengine wanawaambia watawaua? Yaani hapo ndo sielewi.
Hii hali ni ngumu kiukweli, lakini tusikate tamaa. Najua haya ni majaribu tu na yatapita. Ukiangalia kwenye vitabu vya dini, kuna baba yetu, baba wa imani. Alijaribiwa. Alikuwa na mwanae mmoja tu wa pekee, lakini akaambiwa akamtoe sadaka. Kwa kuwa yule baba alikuwa na imani na Mungu na anajua Mungu ndo kampa yule mtoto, ana uwezo wa kumpa mtoto mwingine. Alitii. Alimchukua mtoto akampeleka mlimani kama alivyoelekezwa, lakini kufika mlimani akakuta kaandaliwa kitu kingine ambacho hakuwaza. Kakuta kaandaliwa kondoo. Hiyo yote ni kwa sababu alitii na kuisikiliza ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tusikate tamaa, tusiache kumuomba. Yeye ndo kila kitu.
Yeye ndo mwanzo mwisho, Alfa na Omega. Hakuna kinachomshinda. Tuombe kwa imani na yeye atatenda.
Sawa, wacha tuendelee kuamini kama unavyosema, maana huenda Mungu ameleta hili jaribu ili afungue mlango mwingine pengine uliokuwa mzuri zaidi, kwa sababu tunaambiwa Mungu ana mengi au anakuja kwa mtu kwa njia tofauti tofauti. Japo kuwa kama kweli Mungu amekuja kwa njia hii, ni njia ngumu sana, maana nashindwa hata kuivumilia.
Ni majaribu tu na yatakwisha. Tuwe na imani.
Mume wangu, wapi tena saa hizi? Mbona asubuhi asubuhi? Na ulisema kabisa leo hautatoka kwenda kokote pale.
Mke wangu, naelekea kwa mwenyekiti mara moja kutokana na hizi tetesi zilizokuwepo kuhusu Mazonge kubakwa. Hofu yangu inanijia, naogopa kama ile simulizi alionihadisia babu. Huko nyuma ilitokea tatizo kama hili la Mazonge. Walikaa ndani ya miaka 3, hapakuwa na mvua wala mavuno. Kwa hiyo sasa kama hili litatokea tena, tutakuwa kwenye wakati mgumu. Bora niende kwa mwenyekiti nikaripoti hili ya watu waondoke kwenye kijiji, kisije ikaleta maafa makubwa sana. Mke wangu.
Unataka kuniambia hii laana iliyotokea miaka ya nyuma ndio inaweza kutokea kipindi hichi katika kijiji chetu?
Mke wangu, huwa watu wanasema bora kinga ni dawa. Unadhani tukilifumbia macho baadaye ikija kuleta athari tutakuja kujilaumu wenyewe hapa ndani, kwa sababu yeye mwenyekiti ndo anaojua, mwenye himaya nzima hiki kijiji, na histori naamini yeye nayo anayo. Hacha mimi nielekee mke wangu, nikirudi tutaenjoy.
Mi sina imani kabisa. Yaani kila nikijaribu kukubali juu ya hili swala, imani yangu inakataa.
Kiukweli hili tatizo la Mwanji linaniumiza kichwa sana. Najiuliza hichi kijiji kwa nini vijana wamekosa adabu, wamekosa heshima na wamekosa umoja, wamekosa huruma. Hivi kweli mtu mwenye akili zake timamu anaenda kumbaka binti kama Mazonge? Kiukweli hili jambo linaniumiza sana kichwa. Afu mbaya zaidi kinachoniumiza, Mwanji hana msaada wowote mpaka sasa. Watu ambao wanawategemea wamsaidie Mazonge wote wamemkataa, mpaka mwanamke wake, mwanamke ambaye Mwanji anamthamini kwa kila kitu. Mwanji hana mia, lakini anahangaika yule mwanamke yale, lakini leo anashindwa kumthamini kwenye matatizo yake. Kiukweli naumiza sana. Hivyo hili jambo unalichukuliaje?
Kiukweli kaka, mimi linaniumiza sana. The way ambavyo unaumia wewe, hata mimi pia naumia hivyo hivyo.
Kiukweli linauma. Hivi hata wewe hujawahi kupata kusikia tetesi labda ni nani ambaye anahusika na hili jambo, labda mtu ambaye alihusika kwenda kumbaka yule binti? Kwa sababu Mwanji anahangaika peke yake, alafu watu ambao wamemsababishia matatizo yule binti wapo tu, saa nyingine wana relax tu.
Oh, Misigaro ni wewe?
Ni mimi vipi?
Fresh ni aje?
Safi.
Wapi tena?
Mimi bwana unavyoniona hapa naelekea kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Kwa ajili ya issue gani?
Hivi ina maana hizi taarifa za hapa kijijini una habari nazo? Kuhusu yule mdogo wake Mwanje anaitwa Mazonge.
Yaani ni kama jambo hilo hata usijichoshe, kwa sababu huu mguu unaouona nimetoka kwa mwenyekiti kumpa makavu yake, kwa sababu anachotaka kukutufanyia sisi hatuwezi kukubali. Yaani kama Mazonge hajapona basi atimuliwe hapa kijijini, na ndicho nilichotaka kumwambia mwenyekiti hicho.
Yaani Nashukuru sana. Na hata mimi huu mguu kwenda kwa mwenyekiti, lengo kumwambia hivyo hivyo. Kwa sababu nimemwambia mwenyekiti sina shida ya kufika tena huko, kwa sababu ujumbe umemfikia barabara.
Yaani nilivyompakazia mwenyekiti mpaka mwenyewe amebaki anashangaa. Sisi hatuwezi kukubali. Mazonge kama hajapona basi hana nafasi ya kukaa hapa kijijini.
Ni kweli. Unajua kitu ambacho ninachokiogopa mimi, kuja kutokea laana mbele huku kubwa ituasili hapa katika kijiji hiki. Sasa kwa kuwa wewe umeshamwambia, na mimi ni bora nirudi nyumbani.
Sawa, haina shida.
Wanafurahi tu, wanaenjoy maisha yao. Alafu mtoto wa watu anaenda kupata shida, anahangaika. Shikaji, kweli hivi? Kweli tunafanyiana hivi kweli? Hili jambo sio la kwangu, ni la Mwanji. Lakini hebu angalia jinsi gani mimi linaniumiza.
Hapana kaka, Mwanji mwenyewe ameshawahi kunifuata na kuniuliza jambo hili ambalo unaniuliza wewe, lakini nimefanya uchunguzi wangu na sijawahi kufanikiwa hata mara moja.
Yaani laiti kama mimi ningekuwa nimewajua hawa watu au ningemjua huyo mtu ambaye kafanya hicho kitu, wallahi bilahi, nakwambia na kuapia, ningemkatakata mapanga, ningemchoma choma na visu hadharani, kila mtu akaona, kwa sababu huu ni ushenzi, huu ni unyambisi.
Ah, kaka usiseme hivyo. Mwanji anapaswa kuwa mvumilivu na mtu mwenye subira. Tunapaswa kumtegemea Mungu.
Subra tena, yaani ameshakuwa na subra sana, ameshasubiria, lakini hakuna anachokipata zaidi ya maumivu tu kila siku. Leo hii tatizo limemkuta yeye, kesho litatukuta sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidiane vijana, sijui umenielewa?
Ni sawa, ila siku zote penye giza basi mwanga unafuatia. Mimi wacha niende nikafanya uchunguzi, kisha nikirudi labda naweza nikawa na majibu sahihi kaka.
Wewe mimi nimeganda muda wote hapa. Nakaa kusubiri wewe. Yaani wakati wewe ndio utakuwa unisubiri mimi, mimi nakusubiri wewe. Eh? Umetoka wapi?
Nilienda kwenye kikao mume wangu.
Unasemaje?
Tumetoka kwenye kikao cha wanawake mume wangu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la Mazonge na kakake kuondoka hapa kijijini.
Wewe mara ngapi nimekukataza? Wewe si nimekukataza wewe? Eh? Si nimekukataza usiende? Nakuuliza, si nimekukataza? Muda wote mimi nakusubiri wewe, mimi na wewe tutafute mtoto. Una mtoto, tunakaa kwenye ndoa ambayo ina ndoano ndani yake. Kuto kukaa kwenye vikao, vikao vinakusaidia nini wewe? Yule si mwanamke mwenzio ngedere wewe? Eh? Shenzi.
Mume wangu, hii haiko sawa. Kumbuka jambo la mtoto ni la watu wawili, ni mimi na wewe. Na kwa nini lawama zote kila siku nishushie mimi? Kama ni mwanaume kweli ungenipa hiyo mimba afu ungeona kama ningeshindwa kuibeba.
Shenzi nini wewe? Wewe una akili sawa sawa? Yaani baada ya ukae nyumbani unihudumie mume wako mimi upate mtoto. Mwaka wangapi una mtoto ngedere wewe? Unautumia mdomo pia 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 kelele. Tumia kiuno ili upate mtoto. Wenzio humu wanatafuta mtoto. Ngedere wewe. Na leo umenitia hasira. Umenitia hasira. Utaomba mma. Nipo ndani ngedere wewe. Nakusubiri nakwambia utaomba mma. Shenzi wewe.
Sio sawa.
Kimya nakuzaba. Shenzi.
Ụwa mụ, Onye ka m ga-akọrọ ije ụwa m? Onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ n'uwe? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o.
Afadhali tumekutana, maana nilikuwa naelekea kwako, na lengo la kuja nyumbani kwako ni kuja kukuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na madhaifu pia, lakini pia ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo mimi nilionayo, na ndio maana nasema ninahitaji sana faraja yako. Kuna muda akili yangu inafika mwisho, inahitaji uwepo wako. Unafahamu kabisa huwa sipendi kukukasirikia, na wala sijawahi kufika stage ya kutaka kunyosha mkono kukupiga. Ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo mimi nilionayo, na naomba ujaribu kuwa unanielewa, kwa sababu mimi nakupenda. Ni mwanamke ambaye umeutawala moyo wangu, na ndio maana ninapofika wakati nikaikosa faraja yako huwa ninaumia sana.
Mwanji, naamini Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa tuna akili timamu. Tunajua baya, tunajua zuri. Unajua fika kabisa huyu mwanamke ananipenda au hanipendi. Hivi ni kwa nini unaning'ang'ania?
Mwasi yote ni mapenzi tu. Ni kwa sababu mimi nakupenda, ni kwa sababu wewe ndo mwanamke ambao ni mwanamke wa chaguo la moyo wangu, ndio maana siwezi hata kuwa mbali na wewe.
Sasa kama unanipenda mbona hufuati vile ninavyovihitaji? Na kama unahitaji msamaha wangu, nahitaji pesa. Unajua fika kumiliki mwanamke mzuri anahitaji gharama. Fuata njia zangu ndio utaweza kunimiliki. Okay. Nisaidie shilingi 40,000 sasa hivi. Tafsiri yake huna. Siku ukiwa na pesa utanitafuta Mwanji.
Onye ka m ga-akọrọ n'uwe? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike.
Mwanji, ni bora tulivyokukuta hapa, maana tulikuwa tunaelekea kwako. Habari ya uzima?
Ni nzuri, japokuwa hali ya Mazonge kwa kweli bado haijawa nzuri, nazidi kuwa mbaya, lakini kiafya tunamshukuru Mungu. Binafsi mimi ni mzima, isipokuwa ni Mazonge tu ndio kila kukicha mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwanza pole Mwanji, Mungu wetu ni mwingi wa rehema, naamini atamponya. Kikubwa kwa sasa tuzidi tu kumwomba Mungu ashushe baraka na uponyaji juu yake, ili tuweze kusahau yote mateso anayoyapitia mdogo wako.
Amina, na iwe hivyo.
Amina. Basi tuelekee nyumbani twende tukamfanyie maombi.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwe olileanya.
Haja, kwa nini umesitisha kwenda kumsaidia Mwanji juu ya mdogo wake Mazonge? Ina maana ile hali yake wewe haikutii huzuni kabisa?
Mwana, ukizungumzia neno kuhusu Mazonge, nahisi kabisa wanachomea msumari katika moyo wangu. Mimi sio kuacha kwenda kumhudumia Mazonge, lakini mimi nilitishiwa maisha.
Ulitishiwa maisha? Nani ambaye amekutishia wewe maisha?
Mwenye nyumba wao alinifuata mkuku na alinionya kata kata asioni mtu yote amekanyaga katika ile nyumba, na akaniambia kama sipendi maisha yangu niende pale, nitahakikisha jua halizami. Mwana, Nani ambaye hapendi maisha yake?
Ni ngumu sana. Hii dunia sijui kwa nini imepoteza binadamu wenye roho nzuri. Sikutegemea kama mwenye nyumba yake angekuwa na roho mbaya kiasi hicho. Lakini mimi nitajaribu. Angalau kwa wiki niwe naenda mara moja. Huenda ikawa italeta nafuu hata kwa kaka yake pia.
We mwana, kwenda wapi? Ujipende? Hujitaki? Yule dada alinitamkia mimi kwa mdomo wake, hataki mtu yoyote kukanyaga pale. Mwana, haujipendi ndugu yangu. Sawa, kama huyataki maisha yako nenda, lakini kama unapenda maisha yako sikushauri.
Mwanji, umefikia wapi swala la wewe na mdogo wako Mazonge kwenda kwa mtaalamu ili mjue nini chanzo cha yeye kuharibikiwa sehemu zake za siri?
Mwenyekiti, sisi wazazi wetu hawakutulea katika maadili ya kuamini waganga, na wala hawakutufundisha kuamini wanadamu wenzetu, bali walitufundisha kumwamini Mungu aliyetuumba na kumtegemea yeye kwa kila jambo. Lakini pia hata hivyo, Mazonge yeye mwenyewe hataki kabisa swala la kwenda kwa mganga. Amegoma na hataki kusikia chochote. Kwa hiyo tunaamua si kumwachia Mungu hili jambo. Yeye ndo anajua namna atakavyofanya mpaka Mazonge arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa nimepokea malalamiko kutoka kwa wanakijiji. Wamesema hawawezi kuendelea kuishi na mtu ambaye amebakwa na ameharibikiwa sehemu zake za siri, kwa sababu mila na desturi zetu haziruhusu hicho kitu. Kwa hiyo utachagua wewe, mwende kwa mganga au uhame katika hiki kijiji mkakae kijiji kingine. Ila mkitaka kuishi hapa katika kijiji hiki, basi hakikisha unafuata masharti na mila na desturi zetu. Lazima mdogo wako akatizamwe. Kama haiwezekani, wewe mwenyewe unahama. Kawaida yangu ni amri, sio ombi.
Lakini mwenyekiti,
Hakuna cha lakini. Fanya nilichokuambia. Kama mheshimu waganga, basi hapa kijijini muhame. Sitaki kusikia cha lakini. Kama umeshindwa wewe na mdogo wako muhame. Tunahitaji amani katika kijiji chetu. Tunahitaji tukilima tupate, mvua zinyeshe, sio kwa sababu ya upuzi wenu.
mwenyekiti. Mwenyekiti. Oh, Lydia.
Vipi Mwanji?
Safi, habari ya uzima?
Salama, mzima?
Kwa kweli hapa tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, kiafya tu wazima, ila tu Mazonge.
Anaendeleaje?
Hali yake ni vile vile tu, isipokuwa kukicha, jua likizama, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Tunaamini ipo siku atabadilisha matokeo. Yupo ndani.
Sawa. Vipi unatoka?
Naenda kisimani mara moja, naenda kuchukua maji.
Mimi nimekuja ili niweze kukusaidia kumsafisha mdogo wako, maana nasikia tetesi kuwa aliyekuwa anamsafisha ameondoka.
Ni kweli ana siku kadhaa hivi hajaja kumhudumia Mazonge, na amesema kwamba hatarudi tena. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo jema kama kweli umekuja kunisaidia kuhusu swala la mdogo wangu. Karibu, kuwa huru. Mimi acha nikimbie kwanza kisimani. Kuwa na amani.
Aya, sawa.
Haya, sawa? Haya.
Na yataka hayo maji na hicho kitambaa, kwa maana ni kitu chenye thamani kubwa kwangu.
Kama unaona ni rahisi, basi nenda katafute ya kwako, maana haya nimeyatolea jasho.
Nisikilize wewe. Tena unisikilize kwa makini. Na yataka hayo maji kabla sijakumwaga damu. Na kama unataka kibaki kukute kwenu, waweke turubai, weke mbaumbau, mwiko wa pilau, goma kulipa maji na hicho kitambaa, nikuvunje, nikuvunje, nikuvunje kwenu kusahau. Chizi we. Mtoto umeyamwaga maji, maji yenye thamani na tija kwangu. Leo nitakufundisha adabu, kimbaumbau wewe kwa pilau.
Haya yote ni makosa yako na siyo yangu.
Sasa leo nitakufundisha kuwa kiburi yake ni jeuri.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwee olileanya. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu okike si m nwee olileanya o. Olileanya
Mazonge. Wewe Mazonge.
Niache! Niache!
Inuka bwana, hebu inuka.
Niache! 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 Mbona sikuja?
Mazonge.
Niache!
Mazonge.
Na faida gani ya kuishi? Watu wote wananitenga na kunikataa. Niache! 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 Niache!
Echiche chegbue m o. Ewo ewo, arịrị erigbue m o.
Hivi ni nani anayetaka kuharibu mipango yetu?
Mkuu, kiukweli hata mimi sifahamu, ila aliyethubutu kufanya hichi kitendo ni sana anajitafutia kifo chake yeye mwenyewe na hatakipata. Japo haijalishi ni wangapi wanatafuta hichi kitambaa na haya maji, lakini kwetu hawataweza.
Kama nilivyowaambia, sikufanikiwa. Lakini pia huyu mtu anatokea kijiji cha mbali. Pia anaonekana ana nguvu sana, na mpango wake unavyoonekana ni kama wetu tu. Anahitaji kitambaa na maji.
Oh. Kumbe ni mgeni. Sasa ameuwasha moto.
atafute njia kuzima huu moto.
Unaditi amboa. Hamngati no unaditi ambo ambola ne mtata.
Najua nitakiwa kuja ofisini tuzungumze mambo haya, lakini nikaona ni heri nikuite tuzungumze tukiwa wawili, huenda tukaelewana zaidi. Ni kuhusu matatizo ya Bwana Mwanji na dada yake Mazonge. Unajua mwenyekiti, matatizo humkuta kila binadamu hapa duniani, na wao ni miongoni mwa binadamu ambao tunaishi nao. Nimesikia taarifa za wanakijiji kutowataka, na haya yote umeachiwa wewe mwenyekiti uwafukuze. Kwao nikaona labda kwa busara zako, kwa sababu mimi nakuamini sana wewe, unaweza ukageuza shilingi na ukawaambia chochote wananchi wakaweza kukuelewa, kwa sababu ni mwanasiasa. Tuwasamehe tu na tuangalie shida zao, tutawatatuliaje hawa watu.
Mudi, mimi nakuelewa vizuri sana, lakini pia najua una utu sana na watu wa kijiji hiki, lakini mimi sina maamuzi sahihi. Mimi ni mwasilishaji tu, na mimi nipo hapa, nimezaliwa hapa, nanyi ndio mmenichagua. Kwa hiyo siwezi kufata maneno ya mtu mmoja angali watu 10 hawataki hicho kitendo. Labda nikukumbushe, kama miaka 6-7 iliyopita wazee wetu wanasema kilitokea kitu kama hiki, alafu kuna kitu kibaya sana kiliendelea baada ya kutokea kitu kama hiki. Kwa hiyo sio kwamba nakataa, ila nahofia mizimu ya kijiji chetu, mababu na mababu wa kijiji chetu, kama wao walikataa historia chafu kama hii, mimi ni nani nikubali? Alafu mimi siwezi kukubali kwako tu. Mimi niko na wananchi na wao ndio wamenichagua mimi. Kwa hiyo sidhani Bwana Mudi.
Mwanji, najua una mambo mengi sana akilini kwako, lakini mdogo wako Mazonge ni mtu muhimu sana kwako. Maana kama amefikia hatua ya kutoroka nyumbani, basi hii ni ishara mbaya sana. Naomba uwe makini sana.
Ya, ni kweli. Kwa sababu ninaamini Mazonge anahitaji uangalizi mkubwa sana kwa sasa. Ila kuna muda ninakuwa sina jinsi kutokana na majukumu yanavyonibana hapa na pale. Kwa hiyo nalazimika kumwacha ndani peke yake. Kwa sababu hata majirani muda mwingi unakuta wako busy na shughuli zao. Kwa hiyo mpaka umpate mtu ambaye anakubali kuacha shughuli zake kuja kumtazama Mazonge sio jambo rahisi. Ndio maana ninakosa hata nifanye nini. Lakini pia nikushukuru kwa kuweza kumsaidia Mazonge ile majuzi ambavyo alikuwa ametoroka hapa nyumbani. Mungu akubariki sana.
Usijali Mwanji, tuko pamoja.
Mkuu, jamaa mwenyewe ndo huyo hapa.
Akwada, wewe mbona unahangaika sana kwenye kijiji hiki? Na umetoka wapi bila taarifa? Kwa nini uingie kwenye kijiji bila kutoa taarifa kwa sisi waganga matabibu wa kijiji hiki?
Nachokitafuta bado sijakipata. Nikikipata nitawajuza.
Taarifa zako ninazo. Ngoja nikwambie kitu. Kabla jua halijazama, nahitaji kujua kipi unachokitafuta.
Sina ulazima wa kuambia, lakini pia hakuna kufuatiliana. Nyinyi fanyeni ya kwenu, mimi nafanya ya kwangu, kwa sababu hakuna chochote ambacho nimekiharibu kwenye kijiji chenu, na kama mnataka moto nitawapelekea.
Ninakupatia siku 2 uwe umeondoka, na kama hutaondoka Basi nitakupatia zawadi nzuri nono ambayo utafurahia. Akwada. Akwada!
Sema shida yako na kusikiliza.
Kwanza nimekuja kukuona mwasi wangu, lakini pili, nimekuletea hela.
Mwanji, hivi uko sawa kweli kichwani mwako? Mara ya mwisho nimekwambia nataka shilingi 40,000, unaletea 17,000. Kwa hiyo ukinipandisha juu mpaka chini hadhi yangu mimi ni 17,000. Hivi una shida gani kwani wewe?
Mwasi.
Mwasi nini? Kwa nini unatakaga kumiliki wanawake wazuri akiwa hamna pesa? Kwa nini usitafute mwanamke mwenye uwezo wako? Tafuta mwanamke mwenye hadhi yako. Kwa nini unaforce kitu ambacho hakiwezekani? Mimi nataka 40,000, unaletea 17,000. Hii 17,000 sinanunua tu sabuni inaisha. Sijaenda saluni, sijaweka kucha, sijaweka kope. 17,000 inatosha nini?
Mwasi. Unajua, ninajua uliniomba 40,000. Lakini katika kuhangaika hangaika kwangu nimepata hiyo 17,000. Nikasema nikuletee kwanza uendelee kutumia tumia, wakati mimi huku naendelea kuhangaika kutafuta hela nyingine ili nikuletee mpenzi wangu, kwa sababu mimi sipendi kukukosea na sipendi ujisikie vibaya. Ni vile tu Mungu hajanijalia kuwa na kipato.
Ungekuwa na uwezo gani? Nishakwambia sikutaki kwa sababu huwezi kufuata kile ninachokitaka. Mimi nataka nikikomba 100,000 niletee 100,000. Nikitaka 50,000 niletee 50,000. Unaniletea 17,000 nini? Nikanunue nyanya au? Mshenzi wewe, tafuta mwanamke wa yako, sikutaki. Na kuanzia leo Mwanji, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pandani kwangu. La sivyo nitapata kesi ya mauaji, maana nakuchukia. Hauendi vile ninavyotaka. Haufanyi vile ninavyotaka. Mimi nataka pesa. Maisha yangu yanahitaji pesa. Kila kilichonizunguka ni pesa. Unaletea 17,000 hii. Ngoja kwanza ni
Mwasi.
na ukome kukanyaga kwangu na hii 17,000 yako sikurudishii. Sikutaki, sikupendi. Unafikiri nitakurudishia hii hela? Mshenzi wewe.
Oh, Wanda.
Vipi? Mbona umeloa hivi na wakati hakuna mvua ambayo ilikuwa inanyesha?
Ni kweli. Bahati mbaya wakati ninapita hapo Mitaa ya nyuma hapo. Nilikuwa napita kwenye kona ya nyumba. Sasa kwa bahati mbaya kwa kuna mtu anamwaga maji. Sasa wakati anamwaga mimi hakuniona, akanimwagikia. Na hapa ninawahi kwenda nyumbani kwenda kubadilisha nguo nyingine.
Ah, itakuwa bahati mbaya kweli. Lakini vipi hali ya Mazonge?
Samili, afadhali nimekutana na wewe hapa. Yaani hapa unaponiona nimehangaika kona zote za kijiji hichi nikiwa nahangaika kumtafuta ndugu yangu hiki, lakini sikubahatika kumuona kabisa. Yani nilikuwa naomba nikuulize, haujamuona ndugu yangu kuja kwa kakako Mbwela kule?
Eneni, unamaanisha hiki kapotea? Mbona unanichanganya? Au mimi nimekuelewa vibaya?
Ni wiki ya tatu sasa, tumehangaika kila sehemu na tumeweza kufika mpaka kwa mwenyekiti, lakini hatujapata msaada wa aina yoyote ile. Ndio maana nikasema afadhali nimekutana na wewe kwa sababu wewe ndo rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo nakuomba kama kutakuwa kuna taarifa za aina yoyote unazijua zinazomhusu hiki, naomba uniambie. Naumia Samili, mimi yule ni ndugu yangu wa pekee kabisa, yani ni tumebakia wawili tu. Kinachoniumiza kichwa zaidi mpaka sasa sijui kama anakula huko alipo au kama ametekwa. Pia sijui kama analala sehemu mzuri kama ninayolala mimi.
Eneni, kiukweli sijui hiki alipo, lakini pia nashangazwa kwa kuniambia kuwa kapotea. Sitaki kuamini. Kwa nini hiki apotee? Na kinachoniuma zaidi ni mipango ambayo tulipanga naye mingi sana na tulipaswa tuitimize. Sasa najiuliza nitaitimizaje nikiwa peke yangu?
Sawa, mimi na imani kwamba sasa hivi machozi yetu hayataweza kusaidia kitu chochote kile. Cha msingi, naomba tugawane majukumu. Mimi naelekea hivi kwenda kumtafuta, basi na wewe popote pale utakapokuwa unapita, kama ukimuona au kuweza kuzipata taarifa zake, naomba unifikishie.
Sawa. Ama kweli nimeamini kuwa siku zote ukila na kipofu simshike mkono. Laiti kama angejua kwamba mimi ndo niliyemuua mdogo wake, sijui hata angenifanya nini. Hiki mdomo wako alikuponza.
Kaka Mwanji, naomba unipeleke kwa mganga, japo nitaidhalilisha familia yetu, kujiingiza katika masuala ya kishirikina, ila itabidi iwe hivyo kaka.
Mazonge, imekuwaje leo umefikiria mawazo ya namna hiyo? Kwa sababu mwanzo wakati nimetaka kupeleka kwa mganga, wewe ulikataa. Ukasema hutaki kabisa kushiriki masuala ya waganga. Kwa nini leo umefikia huko?
Awali nilikataa mwenyewe na sasa nimekubali mwenyewe. Naomba unipeleke kaka kwa mganga, nakuomba sana, nipo tayari.
Mimi siko tayari wewe uende kwa mganga. Kama tumeamua kumwamini Mungu katika hili, basi tuendelee kumshikilia Mungu. Na Mungu huwa anajibu kwa wakati wake. Na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwa mwanadamu. Mimi ninahisi hata wakati mwanzo nakwambia kwenda kwa waganga, haikuwa akili yangu. Sasa akili yangu imeamka, imerudi kwenye sehemu yake. Mimi siko tayari kupeleka kwa mganga.
Na ninaomba kabisa hayo mawazo yaondoe kwenye kichwa chako. Haijalishi tunapitia wakati gani, lakini tuendelee kumwamini Mungu. Vipi kama nikupeleka kwa mganga alafu usipone? Tumemkosea Mungu, tumekosea pia hata wazazi wetu ambao walitufundisha kumwamini Mungu na sio mwanadamu. Nakuomba sana, kuwa mvumilivu, Mungu atajibu.
Vipi? Umefikia wapi kuhusu lile agizo langu?
Hatukulifanikisha hili kwa sababu mtu tuliyemwagiza alikutana na vizingiti, kwa hivyo alishindwa kulikamilisha hili. Tuachane na hayo. Kwa sasa nimeweka mpango mkakati ambao utatupa matunda kwa haraka sana na tutaweza kulifanikisha hili.
Sikia nikwambie, Mwanji na mdogo wake wanakaribia kuondolewa kwenye kijiji hiki, na mwenyekiti amelipitisha hilo. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, kutumia mbinu zozote upate hicho kitambaa, na ukifanikiwa nitakuongeza hela.
Unadi tiamboa.
Mwanji, hali ya mdogo wako Mazonge inazidi kuwa mbaya sana. Kile chakula ulichonipatia nimlishe, amekataa kula na ikanibidi nikipeleke ndani, hali ya kuwa ni mjamzito. Kwa ushauri wa madaktari, wanawake wajawazito wanatakiwa wale na washibe, wale vyakula vyenye madini na protini. Lakini kwa huyu mdogo wako Mazonge
Lydia, inafika wakati sasa ninachoka, akili yangu inafika mwisho, kwa sababu hali ya Mazonge ndo kama hivyo. Mimi nilitegemea kwamba pengine wewe ukimlisha chakula atakula, maana mimi nikimlisha hataki kabisa. Sasa kitendo hiki mimi kinanitia wasiwasi na kinaniongezea hofu zaidi moyoni mwangu, kiasi ambacho kila nikiwaza ninakosa majibu sahihi juu ya Mazonge. Na kibaya zaidi, sasa hivi ugomvi wetu ndani, mimi na yeye ni anataka kwenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Kaka, kaka kunya.
Mwanji, ngoja nimpeleke.
Aya.
Jitahidi ule, jikaze. Mazonge, usijali, Mungu atakusaidia. Mungu yuko pamoja nawe katika maisha yako. Usiwe na hofu kwenye hali ulionayo kwamba huwezi kupona. Utapona tu.
Kuhusiana na mimba ulionayo, japokuwa haina baba, naamini Mungu atakusaidia utajifungua salama. Mi furaha yangu natamani kuona unajifungua salama ili niweze kumuona mjomba wangu. Kaka Mwanji,
Karibu sana bwana. Naona unamlisha chakula mdogo wangu.
nimejitahidi, amekula kidogo.
Bora hata wewe umemlisha chakula na akala. Chochote kala yeye hapo unapoona hapo.
Ndiyo, amekula yeye.
Yaani ni afadhali sana ndugu yangu, umefanya kitu kizuri sana. Maana mimi mara nyingi nikimlisha chakula anakataa. Wakati mwingine nampa chakula nasema hiki chakula mimi sikitaki. Yaani ninapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo kama ameweza kula chakula chote hicho, ise. Ninashukuru sana ndugu yangu.
Oh, huwa kuna wakati anakataa kula.
Kuna wakati hali kabisa chakula anakataa.
Kaka Mwanji, nilikuwa naomba ridhaa yako, kama hautojali kaka yangu, niwe nakuja kumlisha mdogo wangu Mazonge.
Samiri, hapa ni nyumbani. Yaani sidhani kama hata kama singekuwa kumlisha chakula, mimi ningeukataza kuja hapa, kwa sababu sisi ni kama familia hapa. Kwa kama unajitolea kuna msaidia kumlisha chakula, basi ni jambo zuri, na mimi pia nitashukuru na naamini atakula.
Sawa kaka.
Basi sawa, mimi ngoja nipeleke maji yangu ndani kwanza.
Sawa kaka.
Jisikia amani. Endelea kumlisha lisha kidogo.
Lydia, inatakiwa usimame vizuri katika imani, maana kuna watu wabaya na kitumia kivuli chako kufanya mambo yao.
Dada Ndasi, mbona mimi nipo vizuri na nimesimama imara katika imani yangu. Alafu kitu kingine, Mungu ninayemwamini mimi ni huyu ambaye tunamwabudu kila siku.
Sawa, unaweza kujiona umesimama imara katika imani, lakini kila tukikutana kuna vitu naona haviko sawa. Mara nyingi nakuwa nikioteshwa vitu vibaya sana juu yako. Kama hautojali, naomba tutenge siku 3 tufanye maombi na tufunge. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada Ndasi.
Ni muda sasa umepita, sijaweza kupata mrejesho wowote kutoka kwako. Vipi, umefikia wapi?
Nimejaribu kuzunguka kijiji chote hiki, lakini sijafanikiwa kupata taarifa zozote. Maana kila ninayejaribu kumuuliza anasema hajui.
Hapana, kama ni maji tayari yashafika ya shingo. Kilichobaki sasa hivi mimi naona acha tu nifanye maamuzi magumu. Nahitaji kwenda kwa mganga
Kwa mganga tena?
ili mradi nikaijue mbichi na iliyokuwa mbivu, na imani kila kitu kitakuwa bayana, kwa sababu yeye lazima atafanya ramli, atafanya na kila kitu. Na kuwapia ndugu yangu tena, na hapa endapo nikija kumbaini mtu aina yoyote amehusika kwenye hili, sitoweza kumwacha salama. Na hapa nitakuja kuufanya ushetani, nitakuja kuufanya ufirauni ambao kijiji kizima hiki kila mmoja atabaki mdomo wazi kuniangalia kwamba ni kitu gani amekifanya. Lazima nihakikishe nitakuja kuiweka historia kama aloweka Mwana Malundi kwenye hili.
Eneni, Kwa nini uamue kuchagua njia ambayo sio sahihi kwenye maisha yako? Hali ya kuwa wewe unatambua nyinyi ni watu wa imani. Wazazi wako eneni hawajawahi hata kidogo kushiriki kwenye masuala ya kishirikina. Why wewe uanze kuingia kwenye ushirikina?
Ni sawa, sisi ni watu wa imani na tuna imani kweli, lakini hata huyo Mungu ametoa maandiko matakatifu ambayo yanasema kabisa na kudhihirisha kwamba utapokuwa umepanda juu lazima ujishikilie. Ile ni damu yangu brother, iki ni familia. Kwa hiyo kwenye hili sihitaji ushauri wa aina yoyote, acha nifanye vile mimi ninavyoona ni sahihi.
Sawa, nimekuelewa. Kikubwa, kabla ya chochote mzigo wangu mezani. Si unajua napenda pesa kuliko kula. So nifike kwako niambie, oh, hatutoelewana. Sipendi Swahili, nafikiri unanijua.
Pesa kwangu mimi sio tatizo. Mimi mwenyewe shauku yangu ilikuwa kukupata wewe.
Sawa, haina shida.
Halina taabu hilo. Mimi naona kama vipi twende ghetto tu. Sijui unanielewa?
Kikubwa ni kuzingatia pesa yangu kabla hujashojoa chochote kile kwenye mwili wangu. Pesa yangu mbele kama tai.
Twende bwana. Utafurahi mwenyewe na roho yako.
Sawa.
Mimi sikubaliani kabisa na mwafaka swala unalotaka kulifanya. Mimi naamini toka wazazi wetu walifariki, tunajua fika wazazi wetu walikuwa ni watu wa dini. Na isitoshe baba yetu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa dini katika hichi kijiji. Kwa nini leo unataka kukeuka maadili ya dini na kutaka kufuata imani za kishirikina? Mimi sikuungi mkono, ila mimi naishi kwa imani. Naamini hiki atapatikana.
Nakuelewa sana dada yangu, na mimi naamini sana upande wa Mungu, lakini mpaka sasa hivi sioni msaada wowote ule. Lakini labda sawa, mimi naomba nikuulize swali. Ina maana wewe haumii kabisa kuhusiana na hiki kupotea, si ndio? Na ndio maana unalala, unakula. Mimi naumia dada, na ndio maana kila siku nazidi kuhangaika. Nimekwenda kwa mjumbe, nimekwenda kwa mwenyekiti, nimefuata nguzo zote za serikali, lakini hakuna hata sehemu moja ambayo nimeweza kupata msaada. Kwa sasa naona kabisa kwamba sina msaada wa aina yoyote. Acha tu nikengeuke kwenye upande wa Mungu na nifanye hichi ambacho mimi nakiona kipo sahihi, na kwenda kwa mganga.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m
Mwasi,
ga-akọrọ.
mambo vipi?
Safi, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Na afadhali tumekutana, maana nilikuwa naelekea kwako.
Ehe, unajipia gani?
Jipya lipo. Nilikuwa nimekuja kukuona, lakini pia nilikuwa nimekuja kukuomba msamaha. Maana nimeamini akufukuzaye hakwambii toka, na akikwambia toka, basi jua amekuchoka. Nimeamini Mwasi umenichoka, na ndio maana nimeweza kushuhudia kwa macho yangu. Unajua, mwanzo nilikuwa siamini maneno yako kama kweli unitaki, maana nilikuwa sijaona mwenyewe, lakini baada ya kukuona uko na mwanaume mwingine ndio nimedhihirisha maneno yako kwamba kweli mimi sio chaguo lako. Lakini Mwasi, hii ni dunia, hakuna anayejua kesho. Kesho ni siri ambayo anaijua Mungu tu, na ametuficha sisi wanadamu. Narudia tena kusema, naomba unisamehe sana, kwa sababu yawezekana nimekuwa ni kero kwako kwa muda mwingi, nimekuwa ni msumbufu kwako, Lakini sikuwa nafanya makusudi, ni kwa sababu ya mapenzi tu alikuwa ameutawala moyo wangu. Sina budi sasa kukuacha na uende, japo kuwa natamani kuwa na wewe, lakini ninahisi nitaendelea kuumia zaidi endapo nikiendelea kulishikilia vazi ambalo sio saizi yangu.
Nikwambie Mwanji, katika siku ambayo umenifurahisha ni leo. Yaani katika siku ambazo nakufahamu Mwanji umeongea vitu vya msingi, basi ni leo. Yaani umenisaidia kutoa mzigo mzito wa misumari ambao ulikuwa umebeba kichwani mwangu. Nilikuwa nasema hili mwanaume kwa nini mgumu wa kuelewa? Mandhari umeliona hilo. Mimi niseme asante. Maana kuna kuelekea nilikuwa nakuwekea sumu. Maana nilikuchukia, nilikuchukia. Niseme tu nikutakie maisha mema. Endelea na matatizo yako. Mimi hayanihusu.
Najua nini, najua unaumia sana, ila haumii peke yako. Mimi mwenyewe ule ni ndugu yangu, ni damu yangu. Usizani nafurahia, lakini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Mungu anaona kama tunapambana kuhusu ndugu yetu, lakini si ni sababu ya kutoka katika maadili ya misingi ya dini na kwenda katika imani za kishirikina. Mimi sikuungi mkono kabisa, siwezi.
Unaniambia mimi niache? Laiti kama ndo ungekuwa umepotea wewe, alafu mimi nikawa nimekuacha tu, sikuhangaiki kwa namna yoyote ile, ungenionaje mimi? Dada, kama dhambi acha mimi niingie kwenye dhambi, lakini iwe isiwe, iwe jua iwe mvua, mimi nitaingia kwa waganga mpaka nihakikishe ndugu yangu hiki nampata. Wewe endelea kumwabudu we Mungu wako ambaye usiomuona. Mimi kwenye hili acha nifanye chochote kile kwa ajili ya ndugu yangu. Siko tayari dada.
Enieni, enieni, hebu mlani shetani mdogo wangu. Mungu wangu. Mungu, hakika sisi wote wanadamu tunakutegemea wewe. Hakuna nguvu yoyote inaweza ikafanikiwa pasipo wewe kuunga mkono. Leo nakuomba, nakuomba Mungu, nakuomba Baba, naomba ufanye wakati wako ndio wakati sahihi. Mungu, naomba usiipe nguvu imani ya kishirikina, nitetee Baba. Naomba unionyeshe mdogo wangu uko wapi. Fanya kitu Mungu, hamna kinachokushinda.
Vipi enieni, mbona hahehahe hivyo?
Ndugu zangu ninyi acha tu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Yaani kichwa chote kimewaka moto.
Kivipi yani?
Kuhusiana na swala lile lile kuhusiana na mdogo wangu. Yaani linazidi kunichanganya. Hebu naombeni niwaulize swali. Hamuna mganga wa aina yoyote ambaye mnaomwamini?
Enieni, usiwe na imani hiyo. Mimi siamini kama mdogo wako hiki amepotea. Pia usiwe na imani sana ya kwenda kwa mganga ukihisi utampata hiki. Kama unavyotambua hapa kijijini kwetu vijana wengi hawana kazi, wapo wapo tu. Huenda hiki amepata kazi mahali, ameamua kujiegesha. Mimi naamini siku moja atarudi.
Unachokisema uko sahihi, lakini hiki mimi namfahamu vizuri. Kama angekuwa ameenda sehemu yote kwenye kazi, lisingepita siku tatu, angenitafuta tu. Hii sio bure. Kwa hiyo kama kuna yoyote yule anamjua mganga ambaye yuko vizuri, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Enieni, swala la kwenda kwa mganga mimi nakuunga mkono, na isitoshe kwenye hichi kijiji chetu matatizo yamekuwa mengi sana.
Haswa kwa watoto wa kike wanabakwa, watu wanatekwa, na mimi nitakupeleka kwa mganga.
We. Kwa hiyo atanisaidia, si ndio?
Ndio, ni mganga mzuri sana, pia ni mganga mwaminifu, maana kishasaidia watu wengi sana.
Sawa. Naomba unipeleke basi.
Kwa sasa hivi niko busy, fanya unitafute kesho, kesho asubuhi.
Kwa hiyo kesho asubuhi utanipeleka, si ndio?
Yeah,
Sawa, nitafanya hivyo.
basi poa.
Lydia, afadhali tumekutana, maana kuna vitu vinanichanganya sana akili yangu, kila nikijaribu kuvitafakari sipati majibu. Hivi ni kwa nini kila ukija kuniomba kumhudumia Mazonge, nikiondoka nikirudi sikukuti?
Mwanji, mbona sikuelewi? Mimi sijawahi kuja hapo kwako kukuomba kumsaidia Mazonge, zaidi ya ile siku ambayo nilimuokota Mazonge njiani na nikamleta nyumbani, na ile siku ambayo ulinipa chakula nimlishe akakataa kula nikakirudisha ndani. Basi
Lydia, ninaamini pamoja na matatizo nilionayo sijafikia hatua ya kuchanganyikiwa kiasi hicho. Ni wewe umekuja mara kadhaa nyumbani kwangu. Achana na siku ambayo ulimuokota Mazonge au siku ambayo nilikupa chakula mulishe Mazonge. Kuna siku nyuma uliwahi kuja na hata juzi umerudi tena nyumbani kuniambia mhudumie Mazonge. Na kinachonichanganya mara nyingi ni kama unajua ukifika tu mimi nakuwa na ratiba ya kutoka. Sasa kwa kuwa ni mtu ambaye nakuamini, mtu wa Mungu, mwaminifu, nakuacha ndani, lakini nikirudi wewe haupo.
jaribu kupunguza mawazo Mwanji, na hiyo ndo njia sahihi kwako, kwa sababu kwa hii hali uliofikia ya kuanza kuona vitu ambavyo havipo, kwa kweli sio vizuri.
Kama sio wewe unayekuja nyumbani, basi kuna namna hapa ambayo imejificha. Wacha mimi nikuache, jambo hili nitalifanyia kazi.
Kaka Mwanji, vipi kuhusu ombi langu nililokuomba la kunipeleka kwa mganga? Toka nimekuomba hili swala, upo kimya tu, haujali, haufanyi chochote, upo tu. Na walio wengi wanasema ugonjwa sio wa kuombewa, wanashauri nipeleke kwa mganga. Nakwambia unasema hapana. Unatakaje? Unataka nife? Kama umenichoka basi nitafutie sumu ninywe mwenyewe, la sivyo nipe kisu basi nijichome kaka, maana nimechoka, nimechoka haya maisha ya mateso kila siku.
Mazonge, sio kwamba nafurahishwa na hali yako wewe. Siwezi kufurahishwa kukuona mdogo wangu unateseka, kwa sababu mateso yako ni mateso yangu mimi pia. Na sio kwamba nimekuwa kimya, bali najaribu kutafuta namna ya kuweza kukusaidia wewe. Ninaomba nikutie moyo mdogo wangu, muda sio mrefu utapona na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Ninachokitamani ni kukuona wewe ukiondoka kwenye hii hali ambayo pengine imekuwa hata kero kwa wanakijiji wote. Ila mimi na imani nitafanya vile utakavyo, na kama imani yako inakutuma kwenda huko, basi nitafanya hivyo, lakini nipe muda kwanza, ili tutafute njia iliyokuwa sahihi. Lakini pia ninaamini Mungu hawezi kushindwa Mazonge. Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote lile kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kabla hakijafanyika Mungu anajua. Kwa hiyo hebu tuvumilie, nina imani
Mazonge utapona mdogo wangu. Sawa?
Mbwela, nakupenda sana. Nakupenda kwa sababu unanijulia. Unajua kabisa Mwasi napenda pesa na unaenda na vile ninavyopenda.
Asante, nashukuru pia. Lakini na mimi pia nafurahi pia unachokifanya, kwa sababu hapa tunachokifanya ni exchange. Wewe unanipa ambacho mimi sina na mimi nakupa kitu ambacho wewe huna.
Asante baby. Ila najikuta napata wivu na wewe Mbwela,
Wivu wa nini sasa?
kwa sababu nakupenda. Ni kweli kwako nimefuata pesa, lakini kuna kitu kimoja unamshinda Mbwela. Natamani mwanamke mwingine asipate hicho kitu, ndio napata wivu.
Nashukuru. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Amenipa pesa, lakini pia niko vizuri. Mshindo upo.
Sawa baby, lakini nakupenda. Haya basi, sawa, baadaye.
Poa.
Haya,
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka. Kaka Mbwela, unanifanya niwe na maswali sana, lakini nadhani unakumbuka wewe ulikuwa ni mstari wa mbele sana juu ya kumpambania Mwanji aweze kujua aliombaka Mazonge. Sasa leo hii imekuwaje unatembea na mtu wake?
Wewe si ulituona tumesimama hapa? Au kuna kitu cha ajabu ambacho mimi na yeye tulikuwa tunafanya? Alafu nikwambie kitu. Yule mwanamke ambaye unamuona pale ni malaya tu. Na siku zote wanawake malaya huwaga hawana formula maalum. Mtu yoyote mwenye pesa twende tu. Mwanji hana pesa. Kwa hiyo yule mwanamke anakuja kwangu kwa ajili ya pesa. Na mimi siko tayari kutoa pesa zangu zikaenda bure. Lazima nimtumie. Si unamuona mtu wenyewe yule. Ni mtu. Mungu amemjalia maini yale blaza. Unaona? Hivi kwa mwanaume rijali yoyote, unadhani unaweza kushindwa kuutupia nyavu pale? Ah, nimesahau. Kumbe na wewe una pesa kama Mwanji. Ndio maana nashindwa kumiliki zigo kama lile.
Najaribu kukuelewa, ila kuna wakati uliwahi kuniambia kuwa unavaa viatu vya Mwanji. Leo imekuwaje umeshindwa kuvivaa?
Mimi siwezi kuvaa viatu vya Mwanji. Hivi unadhani wewe mimi naweza kulingana na Mwanji? Unajua jambo la kwanza, kama huna pesa utakiwi kutafuta mwanamke mzuri. Na mimi nilichojifunza, siwezi nikatembea na malaya. Nikimjua tu mwanamke anataka hela alafu mimi sina hela, alafu nikatembee naye, hilo kwangu halitoweza kutokea. Alafu ukiniambia kwamba akijua Mwanji, labda uende ukamwambie wewe, hawezi akajua. Na hata akijua Mwanji, kwani hajui kama yule demu wake ni malaya?
Sawa unachokizungumza, lakini kama Mwanji akigundua hili, unadhani atakuchukuliaje?
We, achana nayo mambo. Ukikua utajua. Najua bado hujaujua utamu. Twende.
Mwasi, umependeza.
asante.
Na nilikuwa nahitaji kukuuliza kuhusiana na ombi langu kwako. Tafadhali naomba uwe wangu.
Mhina, kijiji kizima hicho wananijua Mwasi napenda pesa kuliko kula. Napenda pesa kuliko kitu chochote. Hata nikiamua nikutoe kafara kama kuna pesa na kutoa kafara. Sijui umenielewa?
Siku ukiwa na pesa, njoo tuzungumze na pesa mkononi. Mimi maneno matupu yanisaidii chochote. Hebu niangalie chini mpaka juu. Mwili wangu wenyewe ni pesa tosha. Angalia hii nywele. Kusuka tu nywele 50,000. Nivae vizuri nipendeze ni pesa. Siku ukiwa na pesa tuzungumze ukiwa na pesa mkononi. Sijui umenielewa?
Najua na sijawahi kukupinga hata siku moja. Mwasi, naelewa wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye unahitaji matunzo. Natamani uwe zaidi hapo. Natamani uzidi kuwa bora na mrembo zaidi ya hivyo ulivyo. Ila napambana sana, ni vile tu wewe hujui. Ila nakuahidi siku moja nitarudi kwako na pesa. Sema nilikuwa na kaombi kadogo tu, nataka nikuombe.
Unaombe gani?
Naweza nikapata japo kajibusu tu, nikakubusu mkononi.
Unachekesha kweli wewe. Yaani unipige busu la mkopo? Unanifananisha mimi na vyombo vya waha vinavyokopeshwa huko? Mimi hapa ni cash money. Toa pesa unapiga unachapa ilale. Sijui umenielewa wewe. Siku utakayopata pesa, njoo uzungumze na mimi ukiwa na cash. Sihitaji maneno yako matupu.
Mwasi, nakupenda na nitaendelea kukupenda.
Mwina, kama nilivyokwambia, unatakiwa ukaniletee maji na kitambaa anachotumia kusafishiwa mazonge, na ukifanikiwa kuvipata, na kuahidi kila kitu chako kitakuwa sawa.
Mtaalamu, mimi nitafanya kama unavyoagiza, lakini ombi langu linabaki kuwa pale pale. Nimechoshwa na maisha ya kimaskini. Nahitaji na mimi kuwa na mwanamke mzuri, na mimi nahitaji kuwa na pesa, nahitaji nivae vizuri, lakini haya yote siwezi kuyakamilisha kama nitakuwa naendeleza huu umaskini wangu. Tafadhali, imani yangu naiweka kwako.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Hoe mama e ko kokaya kokaya ngongole maha e hoe hoe ko mama e.
Mazonge, pole.
Asante.
Mwanji, nikimtazama Mazonge naumia sana, na ndio maana huwaga sipendi kuja kwenu kuwatembelea, kwa sababu huwa nikija alafu nikaiona hali yake inanitia simanzi. Unajua kinachoniuma zaidi, nikimtazama Mazonge ananikumbusha kuhusu babangu. Nakumbuka msiba wa babangu, na kinachoniuma zaidi ni juu ya hao watu ambao wamemfanyia ubaya Mazonge. Ila nakuwa pia mimi kama rafiki yako wa karibu, siku ambayo itawashika hao ambao wamemfanyia ubaya Mazonge, bro, mimi nitawaua kwa mikono yangu. Mwanji, nyie ni familia yangu, mimi na wewe tumecheza tangia tuko wadogo. Leo siwezi kukubali eti nikafumbia macho Mazonge anafanyiwa unyama alafu mimi nikae tu kimya.